Tuko hapa Leaders Club katika iftari ya wanauzalendo kwanza. Tumekutana na mama wa kukomesha, mama wa kupendeza. Hanaga event ye, iwe uwanjani, iwe kwenye iftari, iwe kwenye sherehe, ye kupendeza ni kawaida yake. Na wengine wanamfahamu katika vitu vingine zaidi kama urembo pamoja na ubunifu wa mavazi. WOLPER, heshima yako kwanza, umependeza kinoma noma.
Asante.
Nani ambaye anasimamia muonekano wako kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Ni WOLPER, ni House of Stylish au ni wewe mwenyewe unasimamia?
Namshukuru Mungu kuanzia nianze kufanya fashion huwa najisimamia mwenyewe, iwe kwenye mwezi wa Ramadhani, iwe kwenye chochote kile, navaa nguo zangu. Kwa hiyo alhamdulillah huwa House of Stylish ina cover sehemu zote, ina cover harusi, ina cover maulid, ina cover kila kitu. Kwa hiyo huwa najivalisha mwenyewe, yeah.
Kipi ambacho tutarajia baada ya kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoka House of Stylish?
Kiukweli sasa hivi niko kwenye matengenezo ya ofisi yangu mpya. Kwa hiyo nafikiri nikimaliza nitawajuza watu pia kutokana na ujio wangu wa reality show. Lakini reality show yangu kidogo itakuwa tofauti kwa sababu itakuwa ina matukio mbalimbali ambayo yapo real kidogo. Kwa hiyo wajiandae kumjua yule WOLPER, sio WOLPER wa Instagram au WOLPER kasimama sijui kasnap, no, yani wanamjua WOLPER zaidi. Kwa hiyo nafikiri nitafanya exclusive kwa ajili hiyo. Kwa hiyo baada ya Ramadhani kuna vitu vingi nitaendelea kumwomba Mungu wangu katika nilivyovipanga vitimie.
Na hiyo reality TV show itakuwa kwenye TV ama mitandaoni kama YouTube au ni sehemu gani itapatikana?
Actually ni kwenye kuna kampuni moja hivi ambayo kidogo jina lake kidogo sijalishika, lakini yupo pia Steve yupo anahusika kwenye hiyo kampuni. Ya wale ndo nafikiri nitaanza kufanya nao kazi. Alafu baadaye nitaangalia kama nitafanya sehemu nyingine au vipi, lakini wao ndo nitaanza nao. Yeah.
Na itakuwa ni WOLPER tu ama kuna combination ya watu kama watakuwepo na kupa backup au ni wewe mwenyewe tu? Inategemea na scene zitakavyokuwa zinapangwa.
Yani kwa sababu ni reality, ni maisha ya WOLPER. Kama WOLPER alikuwa ni marafiki zake, yani sasa hapo ndo mtajua watu wangu wa karibu ni kina nani. Hapo ndo mtajua yani kwamba WOLPER huwaga anafanya nini, akiamka anafanya nini, mchana anafanya nini, analala saa ngapi, yani hapo ndo. Kwa hiyo watu wengi kama pia mahusiano yangu, yani kila kitu yani kitakuwa kinaonekana kwa sababu ni Cyrus shasema reality. Hakuna kuact, hakuna fake. Kwa hiyo maisha yangu kwa ujumla yatakuwa na yanaonekana kule.
Mwezi huu nimekuona sana IG kwa katika wale watu ambao umewafollow, lazima nikute comment ya WOLPER, eza amecheka ama kuna neno ametia. Nani ambaye umekuwa ukimtazama sana kwa mwezi huu?
Sio mwezi huu, mimi kidogo alhamdulillah sina dharau na comment page yoyote ambayo kitu kimenivutia au kimeniboa au kimenifurahisha, inategemea na kitu. Kwa hiyo sio mwezi huu tu, yani hata miezi iliyopita nini niko yani ni automatic nafanya na page popote, kwa hiyo na comment popote. Kwa hiyo siwezi kukumbuka ni comment gani ambayo account gani ambayo imenifurahisha au vipi, lakini nini na comment account nyingi ambacho kitu ambacho nimeona kabisa hapa natakiwa ni comment. Kama nikipata muda pia na wajibu mashabiki zangu kwenye Instagram yangu, so yeah.
Kwa nini peji nyingi sana za udaku ama zile za kuchamba za Instagram zinamuogopa sana WOLPER? Hata Mange Kimambi sometimes anaweza kawa ametumiwa vitu DM, anataka kupost lakini lazima ataongea tu, huyu mpare mwenzangu namuogopa sana. Kwa nini unakuogopa? Ama unawafahamu kwamba huyu ni mtu fulani naweza nikamkamata nikamshika au nikampeleka polisi?
Hapana, sijui kwanza umenisurprise, sijui kama wananiogopa au vipi.
Kiukweli wanakuogopa.
Binafsi yangu mimi kidogo niko nimenyooka, yani siwezi ku pretend. Yani kama kitu kimeniboa nitasema kimeniboa, kama ninaweza kukikabili nitakikabili. Ni mpole, lakini kiukweli sipendagi mimi mtu anionee au anisingizie kitu cha uongo. Nafikiri msimamo wangu tu na ukweli wangu labda unaweza ukawa unanibeba na wewe kufikia kuona hivyo, but otherwise Sijui.
Nataka kujua reaction ya WOLPER pale anapokuta picha yake kwenye peji za udaku, aidha ameenda kwenye event amependeza, unakutana na picha ya WOLPER kwenye peji ya mtu fulani kwamba WOLPER kazingua hapa alipovaa tofauti, yani dress code hapa ilikuwa uwanjani amevaa hivi na hivi. Reaction yako inakuwaje?
Reaction yangu cha kwanza nafurahi kwa sababu slogan ya kwanza, yani kitu cha kwanza kwenye fashion unatakiwa aidha upondwe au usifiwe. Kwa hiyo chochote mimi nitakachokutana nacho kwenye page ya aina yoyote, mimi lazima nifurahi. Yaani nikipondwa nafurahi, nikisifiwa nafurahi. Kwa sababu huwezi kuvaa nguo ikakosa comment yoyote, wewe ni haujui kitu. Lakini ukifanya nguo ikapondwa, you are the best. Ukifanya nguo ikasifiwa, you are the, yani zaidi ya the best. Yeah, so na enjoy.
Tumeona IG katika Insta story umeposti tangazo la show ya Diamond. Vipi tutarajie kukuona Kahama?
Of course yule ni boss wangu. Na actually hata kama naweza asinialike, lakini mimi mwenyewe naweza nikamfanyia surprise kwenye show yoyote aliyopo. Lakini nasikitika kusema kwamba sito naweza nisihudhurie kwa sababu nilikuwa nimeshapanga safari zangu nyingine, lakini ingekuwa sina safari, of course unajua mtu ukiwa shabiki wa mtu unajua he is my superstar. Kwa hiyo mtu ukiwa shabiki wa mtu unaweza kushow love tu, hata kama hajakualika una show love, mtu ana oh, wow, surprise umetokea kwenye show yake. Yeah, ni kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya kama zawadi ya mashabiki wake ambao pia nitameet mashabiki zangu kama zawadi, kama surprise, lakini sijajua, labda inaweza ikawa. Yeah.
Wewe ni moja kati ya watu ambao walimshuhudia mwanamuziki Harmonize akiwa chini mpaka sasa hivi anaelekea kuwa juu, na hivi juzi kati ameachia video ya Never Give Up ambayo inahusu maisha yake halisi. Labda comment yako wewe kuhusiana na video ile, labda kumshauri kitu chochote kuendelea ku move on.
Ushauri naweza kumshauri labda hazidi kupambana na kukaza buti, kwa sababu hiyo ndo slogan yake, huwa ni mpambanaji, lakini pia kwenye nyimbo ya Never Give Up ni kama kajiimba, kwa sababu yeye huwa give up, yani anapambana. Kwa hiyo ushauri wangu aendelee tu kupambana. Yeah, that's it. Nyimbo ni nzuri, video sijafanikiwa kuiangalia, lakini nyimbo ni nzuri, nimeisikiliza. Yeah.
Kuna tamthilia sasa hivi zimerudi zinakuja kwa kasi, watu wanazitazama. Lakini WOLPER umekuwa bado kwenye kundi la Bongo Movie, wanakuchukulia kama bado mwigizaji, lakini sasa hivi kazi zako zimekuwa hazitoki. Ni kwamba dau limekuwa kubwa kwamba wanashindwa kuingia ama inakuwaje?
Nafanya hata mimi series, nafanya Kaponi, niko kule kama character. Lakini kitu kingine kuhusiana na movie zangu, nilijipangia kwamba mwaka huu sitaki kwenda kuigiza kwenye nyumba ya mtu. Kwa hiyo niko naelekea ukingoni kwenye decoration ya hiyo nyumba ambayo nimechukua kwa ajili ya kazi zangu tu. Kwa hiyo nikimaliza decoration, inshallah nitaanza kufanya movie zangu. Yaani sikutaka ule usumbufu wa kwamba naenda kwenye nyumba ya mtu, unakuta mna shoot, anakwambia saa 12 mwisho, saa 2 mwisho, au msipige makelele, sijui sehemu hii mshutie, sehemu hii msishutie. Kwa hiyo kidogo namshukuru Mungu kanipa uwezo wa kuweza kuchukua gorofa na niko kwenye decoration namalizia, niko ukingoni. Kwa hiyo after kumalizia basi naanza kufanya movie zangu kwenye nyumba yangu, na watu wanalala hapo hapo, wanaamka hapo hapo, na kuna chumba special kwa ajili ya editor. Yeah.
Kwenye mahusiano sometimes unakuwaga unaongea, sometimes unatoa ushauri, sometimes unaweza ukamposti shemeji lakini asionekane. Vipi kwa mwaka 2019 mipango ya mahusiano, labda ndoa, tutarajie chochote, labda mtoto atakuja kwa mwaka 2019?
Mimi kusema ukweli sina formula kwenye mahusiano kabisa. Yaani naweza nikasema kitu hapa ndugu yangu asubuhi ukakutana na bomu Instagram. Kwa hiyo mimi siwezi kuahidi chochote. Mashabiki zangu tu wanizoee na mnipende hivyo hivyo. Mimi naweza nikaamka asubuhi mkakutana na balaa lolote. Kwa hiyo mimi sina formula wala siwezi kuwapia moyo wangu. Yaani siwezi kabisa kuupa moyo wangu 100% Yeah, kwa hiyo kuhusiana na mahusiano bwana, wawe tu wawe nanifuatilia, pengine linaweza likatokea lolote. Yeah.
Instagram kuna watu ambao kuna peji za udaku, kuna zile peji za vichekesho, na wewe ni mfuatiliaji naonaga comment, yupi ambaye unawishi ukutane naye labda hujakutana naye unatamani ukutane naye umjue? Aidha kina Mwalubadu wale, Juma Lokole nafikiri unamfahamu, lakini kuna wengine ambao wapo Instagram wanafanya vitu vya tofauti yani, kama ni kuchekesha, yani unatamani ukutane naye.
Umeongelea wachekeshaji hapo?
Yaani wote wachekeshaji, wale wachambaji, yani unatamani ukutane naye, kumbe ni huyu. Aidha ni Karima Story ama ni nani?
Hapana, mimi wale sina dream ya kukutana nao, ila nina dream ya kwamba niunde kitu ambacho kinaweza kuwaingizia pesa watokane na hizo dhambi ambazo wanazijitafutia wao. Kwa sababu sidhani kama wachambaji wote wanapenda kuchamba. Wengine wanachamba kwa ajili ya njaa, wengine wanachamba kwa ajili ya kupata vocha, wengine wanachamba labda wao hawawezi kudanga, wanasaidia familia zao.
Hela za matangazo.
Kwa hiyo mimi binafsi yangu natamani siku nikija kumaliza mambo yangu ambayo yani dreams zangu ambazo najua kabisa hii na yani mimi labda naweza nikaandaa kitu kwa ajili ya kuwaajiri wapate ajira, waachane na vile vitu vya kufedhehesha watu, kugombanisha ndoa za watu, kugombanisha mahusiano ya watu. Unakuta mtu analipwa hela ndogo tu, lakini hujui anamkosti nini mtu. Yaani hujui anamkosti nini mtu katika maisha yake. Unakuta mtu anachamba mpaka unauliza hiki nini? Kwa nini? Lakini ukija kupata story kama analipwa, unasema of course, mwache mtu yupo kazini. Kwa hiyo unaachana na ile story. Kwa hiyo ile ni kitu kwa upande wao ni kitu kibaya, kwa sababu unapata dhambi ambazo uzitarajii. Umeona kipindi cha toba cha kuomba msamaha wewe uwezi, kwa sababu sasa utaishije na kati labda yale ndo maisha yako, pale ndo kazini. Kwa hiyo vitu kama vile mimi kiukweli siwezi kuwaongelea vibaya wala kuwachukia, ila natamani atokee sponsor mmoja awaajiri ili waachane na ile kazi. Zile ni dhambi za kujitakia. Yeah.
Shukrani sana kwa time yako.
Thank you.